Watu wetu tabaki na nini sasa? Ndiposa mimi nimesema 2027 kutile riru bandu befwe kupe kura ya kumuchilo mwirekere ocha kupe kura kupile kure family yo, angalia watoto wako na wajukuu wako wanakaa namna gani. Siku hiyo uende upige kura ya akili. Nyinyi mkiona watu wote hawa Kalenjin wanapiga UDA ama Wajaluo wanapigia ODM ama wale wa Kikuyu wanapigia Jubilee ama Wakamba wanapigia Wiper, kura inapangwa, kura inapangwa kuanzia juu mpaka chini, watu wanaelewa mambo ya kura. Sisi Mluya ndiye hatujui mambo ya kupanga kura. Sasa angalia vile wanafanya Osotsi. Osotsi kusema tu kwamba mimi nilikuwa deputy party leader ya ODM. My party leader ameaga dunia, ameenda tu kwa tumepitana. Sasa mbona mmetoa huyu mzee anaitwa Oburu ambaye hakukuwa na chama na chochote kwa chama, mmekuja mmepita ma party leader watatu nikikwemo. Osotsi amepigwa vita kama umbwa, karibu auawe. Na sisi tumesimama na Jaramogi kama Waluhya, tumesimama na Raila. Msemaji wetu wa siasa kwa miaka hii yote amekuwa ni Raila. Angalia vile wananyanyasa Sifuna. Sifuna amehangaishwa, saa hizi ni Secretary General wa ODM kwa sababu amekimbia kotini. Bure angekuwa ametolewa. Ukiuliza Sifuna, ukiuliza hawa jamaa Sifuna aliwakosea nini, watasema alifanya nini? Baba Raila mwenyewe alikuwa ameamini Sifuna kweli kweli, maana Sifuna ndiye alikuwa anaongea kwa niaba yake, na hawa jamaa wote ambao wanapiga Sifuna wanajua kwamba Sifuna alikuwa anaongea kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Raila amekufa, wananyanyasa Sifuna. Watu wetu sisi tunataka tujenge nyumba yetu. Nyumba ya jirani sio nyumba tena, tumekataa. Tumesemaje? Sisi tunaweka nyumba yetu, na kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja